Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kwa jina la Yesu. Unaona hii picha hii ambayo nimepiga, nimemkumbatia huyu mtoto. Imebidi nitoke hadharani nizungumze hichi kitu kwamba shetani sasa miongoni mwa watu pia ambao wanawatumia kuharibu watoto, wazazi. Kuna wazazi ambao shetani anawatumia, wanashindwa kusimama katika majukumu yao, katika nafasi zao, wanageuka kuwa maadui kwa watoto. Tumezoea stori za watoto kulawitiwa na wazazi, na baadhi ya wazazi baba wanalawiti watoto. Hizo stori tumeziona, na of course hata kuna watu wamekamatwa, wamefikishwa mahakamani kwa vitu kama hivyo. Lakini huyu mtoto huyu ambao unaona nimemkumbatia hapa, yani kitu ambacho nakwambia kinaweza kikakushangaza sana, lakini ndio uhalisia sasa wa maisha ambayo tunaona jamii yetu kuna watu wamegeuka wanyama. Hii picha nimepiga mwaka 2022 if I'm not mistaken. Nakumbuka nilipigiwa simu na moja ya mtu mmoja hivi ambaye namfahamu for muda mrefu, akaniambia, madam, na shida, naomba unielekeze kwako nije nikwambie. So kwa sababu ni mtu ambaye ninamfahamu, nikawa nimemkaribisha kwangu. Amefika akaniambia, madam, kuna hospitali nimetoka sasa hivi asubuhi hii, iko maeneo ya Tegeta, sihitaji. Alienda kumtembelea mtoto wa shemeji yake, alikuwa ameungua nafikiri, so akaenda kumpa pole. Sasa kwenye hiyo ward hiyo, maana ni ya private hospital, kwa hiyo kwenye hicho chumba kuna vitanda vilikuwa vitanda viwili. So kimoja amelala sasa huyo mtoto wa shemeji yake, na kingine kalala mama wa huyu mtoto ambaye nimempakata hapo, umeona nimembeba. Akaniambia huyu dada nimefika namuona analia, mtoto wake ana hali mbaya sana. Hapa haja kubwa inatokea mbele na hapa ana kidonda, yani pako wazi hapa kwenye mbavu, wamemfunga mabandage manini, wanadai kwamba alipata ajali ya gari, aligongwa, utumbo ukawa umetoka pembeni. Sasa baba mtu amegeuka, kaungana na watu ambao wamesababisha madhara kwa mtoto huyo, ameungana nao. Huyu mtoto sasa hivi anatafutwa ili wamuue, kwa jinsi alivyokuwa anaelezea, ili wamuue wapoteze ushahidi. Sasa mimi nikaa hamaki, hii inawezekanaje? So nifupishe, lakini mtapata point yangu ili muone jamii yetu sasa tunayo dili nayo sasa. So nikaamka pale, nikampakia kwenye gari yangu, nikawasha gari shop, tukaenda hadi pale hospitali. Nimefika, yule dada alikuwa muoga. Kwa hiyo nikatafuta mbinu ya kumuingia yule dada, kwanza nikapita kwanza sehemu nikanunua sijui pampers nini vitu vitu, yani kwamba unaenda kumuona mtu hospitali. So nimefika nikamuona yule dada, akaanza kulia. Nikamwambia naomba uniamini mimi, niambie kila kitu, usinifiche, just trust me, niambie, mimi nitatafuta njia ya kukusaidia. Basi yule dada akaniambia mimi nimeolewa, mume wangu tumebahatika kuzaa watoto mapacha. Huyu mtoto wangu ana pacha wake, tunaishi Gongo la Mboto. So ilikuwa siku ya Jumapili, watoto wetu wanacheza na wa majirani. Dereva mmoja akawa amelewa, anakimbiza school bus, anaendesha kwenye mazingira ya mtaani, sio barabarani, mtaani. Kwa barabara zile za vumbi za mtaani, nadhani mnazifahamu. Sasa akaja akapalamia kundi la watoto wakakimbia, akamgonga mtoto wangu. Yaani sasa jinsi anavyoelezea huyu mtoto ambaye nimempakata kama amegongwa. Alivyomgonga utumbo pale ukatoka kwa nje. Kwa hiyo wakapiga makelele, majirani na yule dereva wakamvuta school bus ikabaki pale pale, wakatafuta usafiri wa haraka, wakamkimbiza kuna hospitali fulani iko mbele ya Gongo la Mboto. Yeah. Wamefika kule hali ikawa mbaya, wakamtransfer mpaka Muhimbili. Wamefika Muhimbili, wakati huo huo baba mtu na mama mtu wakakimbia polisi kwenda kushtaki. Wakafungua kesi kituo fulani hivi kiko kituo cha polisi kiko maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hiyo kesi ikawa mtoto ni kugongwa na gari. Umeona? Sasa mtoto akawa amemwachia mdogo wake. Wamefika kule, mama mtu Muhimbili wamemhudumia nini? Baba mtu akawa mbogo. Mama mtu anarudi nyumbani kwenda kuchukua nguo. Kama Mungu tu anakuta pale sehemu ya meza kuna arabi nyingine mpya imeandikwa mtoto kubakwa. Yaani kesi imebadilishwa. Imagine baba mtu sasa amerubuniwa, baba mzazi karubuniwa, anashiriki na yule dereva.
Na walikuwa rumors hizo nani tetesi ambazo tulipata ama taarifa ambazo walikuwa wanasema kwamba yule dereva alikuwa na inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na meneja wa shule fulani. So huyo dada akawa anatengeneza mazingira ya kumuokoa huyo dereva asije akapata kesi ya kujibu. Kwa hiyo wakamrubuni yule baba mzazi, wakamlipa pesa ili abadilishe kesi ionekane kama dereva alimkuta mtoto kama anataka kubakwa, alikuwa anabakwa mtoto akamuokoa. Kwa hiyo yeye hahusiki na ile jaribio. Sasa imagine mtu anayebakwa anahusika vipi na utumbo kutoka kwenye mbavu, kutokea kwenye mbavu. So ukaleta ugomvi mpaka taharuki. Kukawa kuna arabi mbili, ile ya kwanza na hiyo ya pili. Yule dada akaficha ile ya kwanza, mwanaume akampiga mke wake kwa mujibu wa maelezo kwamba anataka ile arabi ya kwanza ichanwe ibaki na hiyo. Mwanamke akakataa, akafunga kanga kwenye tumbo, akasema haiwezekani. Kwa hiyo akawa anahangaika. Kwa yule baba alichokuwa anafanya ni mapepo sijui akamuingia, wakawa wanamtafuta yule mtoto, yani akawa hataki, yani anatamani hata kummaliza yule mtoto. Wakapata taarifa amepanga kuja kumzuru. Kwa hiyo wakamtorosha pale hospitalini. Wakasema anaweza akaja kwa sababu ni baba mtu. Akaingia, watu wasiwe na wasiwasi sababu ni baba mtu, labda akamfanya chochote, aidha akamwekea sumu au akafanya chochote. Kwa yule dada ikabidi akimbie, vitisho vilikuwa vingi. Wakamhamisha hospitali nyingine. Walipomhamisha hospitali nyingine, baba saa 11 asubuhi kaishafika, anataka kumdhuru yule mtoto. Mtoto hapo hali inazidi kuwa mbaya yule mtoto. Mpaka mwili unaanza kubadilika, mtoto mpaka haja kubwa ikawa inatokea mbele. Wamempeleka hospitali kama tatu, wanamkimbia yule baba. Wakaja sasa wakamhamishia kwenye hospitali ile ambayo ilikuwa maeneo ya Tegeta. Hospitali nzuri sana. Sasa mimi nilipopata ile taarifa nikampigia simu Mheshimiwa Dorothy Gwajima, mama yetu, anapambana sana. I love her very much. Nilipompigia simu nikampa scenario, nikamwambia mama, hii kitu hii ni ya kupambana, yani sijui tunafanyaje tumuokoe huyu mtoto. Kiukweli hali ilikuwa mbaya. Na Mungu alivyo ajabu, ule ule muda ule baba mtu alikuwa ameshakuja tena asubuhi hadi pale. Sasa nikaa najiuliza, huyu baba anajuaje? Au kuna ushirikina wanataka kumuua huyu mtoto? Kuna ushirikina ama kuna vitu gani? Mama Gwajima ni mtu ambaye anasikiliza. Yaani yule mama kuna mambo ya kifika ya kijamii huwa kuna saa huwa anauweka uwaziri wake pembeni, anapokea mawazo, ushirikiano na wananchi jinsi ya kufanya kusaidia. Akaniambia Catherine, tunafanya nini hapa? I told her kwamba mimi nafikiria tumtoroshe. Akasema sasa sheria haziruhusu sijui na nini na nini, mambo yao ya sheria na nini. Nikamwambia lakini sasa hii ni dharura, tunafanya kuokoa maisha ya yule mtoto. Na mtoto kiukweli baba mtu alikuwa tayari hadi pale anaonekana. Sasa mtu wa vile huwezi jua anaweza kuja kwa kiushirikina, utazuia hata kama una walinzi. So what happened? Mama nikamwambia hebu hauna namba ya mganga mkuu wa mkoa tumtaarifu, yani kwa namna yoyote, yani sijui tutumie mbinu gani. Kwa mama akampigia simu mganga mkuu wa mkoa. Nafikiri hata video akiiona anajua, hata mganga mkuu anajua, ambaye I don't know kama ni ameshabadilishwa au ni yule the same. Mimi sijawahi kukutana naye uso kwa uso, lakini niliongea naye kwenye simu, alipewa maelekezo kwamba itoke ambulance huko, yani kama waje wamfuate. Sasa nikaona hapa sasa wakienda kumfuata hali ilikuwa ni mbaya sana, mtoto alikuwa hali mbaya, haja kubwa inatokea mbele huku, yani mtoto ana hali mbaya, sio nikwambieje. Mimi roho inaniuma, nasikia hasira inanipanda, nasema hivi ni kuna wazazi wengine ni kama ni mashetani. What happened? Mimi nikasikia sauti ndani naambia tumtoroshe yule mtoto. Nikampigia mama Gwajima nikasema mama, mimi nafanya namna natorosha huyu mtoto. Mungu atatulinda kwa sababu nia ni njema. Si kwamba yani kwa sababu huyu mtu inaonekana kajipanga, kwa sababu kila tunakoenda taarifa huyu mtoto anakomhamisha anapata. Na yule baba alidhamiria akasema nitahakikisha namfanya hivi. Alikuwa hadi anatuma vitisho vya audios yule mama alikuwa nazo, sauti, messages, yani it was like that. Mimi sielewi. Nakumbuka nikasema mimi nafumba macho. Nikaingia mle wodini, nikamchukua yule mtoto, ni malaika wa Mungu, si alinifunika, hata siwezi kuelezea, sijui mwenyewe, sielewi. Nakumbuka nilimnyanyua yule mtoto, hapo haja kubwa inapitia mbele, mtoto ana maumivu, mtoto mdogo ana miaka 3. Na mtoto ukimuuliza hapa ulifanyaje, watoto wasemaje uongo, anakuambia dereva yule agonga mimi, alikuwa acheza mimi bara, atoto acheza nje, agonga mimi hapa. Umeona, watoto wasemaji uongo. Wewe unalazimisha baba mtu, umeshapewa hela huko, eti uvuruge kesi, eti unambadili, yani unamlinda dereva mshenzi ambaye ni mlevi, amehatarisha maisha ya mwanao kayaharibu, eti tamaa za pesa unabadilika mpaka unataka kushiriki, kutaka jaribio la kutaka kutoa uhai wa mtoto wako.
Nakumbuka Mungu alinitia nguvu, nilibeba yule mtoto, alikuwa anafumba macho, nikamwambia mama mtu, amka amka. Sijui ilikuwaje, ni Mungu ni kama aliwapofisha hata walinzi. Imagine hospitali ilikubwa kama lile la magorofa, ni likubwa sana, walinzi everywhere, lakini nilipakata yule mtoto, sijui nguvu nilizitoa wapi, lakini naamini Mungu alinitia nguvu. Nikabeba yule mtoto, mama mtu nikamwambia jikaze, jikaze. Akabeba vitu vyake vingine, nikamwambia vingine achana navyo, tutatafuta vingine. Tukatoka mpaka nje. Mungu alivyo wa ajabu. Nimefika nikampakia mtoto kwenye gari, mama mtu nikamwambia kaa hapo mbele, akamshikilia, nikamwambia shika, kaza roho. Mtoto ni ana maumivu analia. Mlinzi nahasha gari hivi, nasogea hivi, mlinzi ananiuliza vipi vipi, nikamtupia hela 20,000 sijui ni nini, lakini hiyo sio rushwa, ilikuwa ni katika hali mbinu za kivita za kumzubaisha. So nikapita, yani si nadhani mnaelewa hali ya barabarani ya Dar es Salaam, especially ikiwa siku sio za weekend. Kutoka Tegeta nilikimbiza gari, Mheshimiwa Gwajima akaniambia kimbiza mpaka TC ya nani nini CCBRT, akaongea na watu wa CCBRT kule tuokoe maisha yule mtoto. Niliendesha gari kama sijielewi, kama sio mimi, niko tu niko Yesu nitangulie. Wewe unasema mabaya hayatatupata kwenye Zaburi 91:10-12, mabaya hayatatupata wala tauni itakaribia hema yetu, kwa kuwa Bwana utatuagizia malaika zako, nao watatulinda katika njia zetu zote, mikononi mwao watatuchukua, miguu yetu isije ikajikwaa katika jiwe. Malaika wa Bwana tembea nasi. Ninaendesha gari, napita katikati, nakwambia nimewasha double hazard taa, napiga maoni, nakwambia matrafiki na wenyewe wanavuta tu, wanaita, sio walikuwa wanajua ni nani. Mimi nakimbia, nakwambia huyo. Tumefika CCBRT, nikasikia sauti ndani, nikamuuliza hivi huyu baba anajua? Yule mama akaanza kusema hata hapa huyu mume wangu atajua tu, atakuja, atakuja. Nikamwambia sikiliza, mnatumia bima? Roho ya Mungu akaniambia nani unatumia bima? Mnatumia bima, kumbe kule kote mnatumia bima. Kumbe ile bima ya mtoto ilikuwa imeandikwa namba ya baba. Kwa hiyo ndo maana anapoanza tu kupatiwa matibabu baba mtu message tinti, anakuwa anajua mtoto yuko hospitali gani. Nikaambia hakuna kutumia bima, leta hiyo bima. Tukaikunja kwenye karatasi. Sasa hela zinatoka, nikamwambia sikiliza, okoeni mtoto kwanza, hela tutajua. Na mimi nikasukumiza. Mama Gwajima anajua mgonjwa wa waziri. Sasa utafanyaje? Sisi tunatafuta mazingira ya kuokoa mtoto. What happened? Mtoto akawa amepokelewa pale, mama Gwajima akawa anapiga simu, anafuatilia, anafanya follow up nini nini, na mimi kutwa niko pale, nakwambia nimeweka kambi pale. Mtoto nakwambia akafanyiwa operation, wakamsaidia, hali ikakata ile haja kubwa kutokea mbele na nini, mtoto akawa anaendelea vizuri. Na hii picha unayoiona ni siku ambayo nilienda, mtoto alikuwa ameshapata nafuu, kesho yake akaruhusiwa. And hii video please, mama huyu mtoto ukiona hii video popote pale ulipo, namba yako sina, nilishapoteza. Mimi ni mtu wa watu wengi, nahudumia watu wengi, maelfu ya watu. So naomba ukiona hii video, naomba unitafute. Najua mtoto sasa hivi atakuwa na miaka mingapi? Atakuwa na miaka 6 anaenda. Na I need to do something kwa mtoto wako. Naomba ukiona video hii please nitafute. Nitafute, nitafute. Na ninajua kwa neema ya Mungu, Mungu anawalinda. Sijui walifanyaje huko, kesi sijui iliendelea, sijui walimkamata, I don't know, lakini what I know, mama mtu alikuwa ni safe na mtoto alikuwa ni safe kabisa. Hiyo ndo hali halisi. Nachotaka kusema ni kwamba shetani sasa, jamani, haangalii huyu ni baba yako, huyu ni mama yako, huyu ni mjomba wako, huyu ni babu yako, huyu ni bibi yako, huyu ni nani yako. Tuwe macho, tuwe serious. Na pia kwa nyinyi ambao hamjaoa kuolewa, na waombea kwa Mungu mpate wenza ambao wana hofu ya Mungu, upate mwanamke mzuri. Wapo wanawake wa ajabu, kama kuna video nimetoka kuiposti hapo, mwanamke anamfundisha mtoto wake kucheza, yani helmet za kishoga shoga. Sasa mtoto akija kuwa shoga utamlaumu nani? Kwa hiyo ninaomba Mungu awasaidie mpate wenza wenu ambao wana hofu ya Mungu, wenye upendo na nini, maana sasa hivi dunia imechanganya. Nachotaka kusema ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto uko kwenye namna tofauti tofauti sana sana sana. Na wengine tamaa za pesa, kama ubaba unaweza kukuta yani mtu hadi unasaliti damu yako, mtoto wako yuko kwenye maumivu, kisa tu umepewa visenti vibaya, eti unaungana na mtu ambaye ameharibu maisha ya mtoto wako, mpaka unaona ile aibu, unataka kushiriki, kutaka kutoa uhai wa mtoto. So it was like that, na yaliyofuata tuliachia kwenye mamlaka. Ni kitu ambacho nilikuwa nataka kushare na nini jioni ya leo. So Mungu awabariki. I pronounce blessing and protection by the name of Jesus Christ kwenye familia yako. Ninawaombea Mungu azidi kuwalinda katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe izidi kuwa pamoja nanyi, and I praise you in the mighty name of Jesus Christ. Amen.